Na tunafurahi kualika nyote ambao mnatusikia katika YouTube na vile vile mahali popote mtatusikia kote ulimwenguni ambao mnaweza kufahamu lugha hii yetu ya Kiswahili. Kwa hivyo leo tunaendelea na kitabu cha Deuteronomy, yani Kumbukumbu ya Torati. Na tulianza kitabu hiki kama wiki mbili zilizopita, wakati tumekuwa tukiangalia dokezo lake ya kwanza na ya pili, na leo tunaanza hii sura ya kwanza ya kitabu hiki ambacho ni kitabu ambacho Musa aliandika mwisho ili kuwakumbusha wana wa Israeli mambo ambaye Mungu aliwaambia wafanye kabla yeye ya kwenda na kuondoka kati yao na kwenda kule katika kifo chake. Kwa hivyo wapenzi, ni kitabu ambacho kina mambo mengi mazuri sana ambayo yatatukumbusha mambo yote katika neno la Mungu na sheria na amri na hukumu za Mungu na mambo yale tunaweza fanya dhambi, na vile vile mambo mengi yatatufunza ambayo ni muhimu sana, ambayo Mungu aliweza kuongea na kumwambia mtu huyu anaitwa Musa awaeleze wana wa Israeli. Na tunaona ya kwamba katika mahubiri ya kwanza ya Musa kuhusu mambo ambayo Mungu aliwaambia, yani kwa Kiingereza what God has done for Israel, ambaye Mungu anaongea na wana wa Israeli kupitia Musa kwa wakati huu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba utangulizi wake ni utangulizi wa agano, yani preamble of the covenant, yani mwanzo wa jinsi ambavyo ilikuwa agano lilivyoanza. Tunaona mstari wa kwanza inasema ya kwamba inatueleza mahali walipo. Haya ndiyo maneno Musa aliyowaambia Israeli wote ng'ambo ya Yordani barani, katika Araba lililoelekea Sufu, kati ya Parani na Tofeli na Labani na Hazerothi na Dizahabu. Kwa hivyo kwanza tunaelezwa jiografia mahali ambapo wapo, mahali ambapo Musa anaanza kuongea nao, kwa sababu ni muhimu sana hata ukiwa mwalimu ama mtu anayeongea na watu, ukitaka watu wengine wajue mahali mulipo, ni vizuri kuanza na jiografia ya kuambia watu maneno haya tunayoongea sasa, tuko mahali fulani. Hauwezi tu kuanza kuongea kama uko hewani. Kwa hivyo kuna mambo ambayo unatakiwa ufahamu ya kwamba Mungu ni wa mpangilio. Kwa hivyo kwanza anaanza na kueleza kwamba si neno moja ambalo anaeleza, anataka kueleza maneno, yani kwa wingi, mambo yote yaliyotendeka pale mlima wa Horeb. Kwa hivyo wapenzi, unaona ya kwamba Musa kwanza anatujulisha ya kwamba anaongea na nani? Anaongea na wana wa Israeli, yaani watu waliochaguliwa, watu walioteuliwa na Mungu kuwa watu wake. Kwa hivyo wote ambao walitoka Misri na ambao walikuwa hai wakiwa pale ng'ambo ya Yordani kabla ya kwenda na kuirithi nchi. Na kwa hivyo kwa wakati utakumbuka ya kwamba tulisoma katika kitabu cha Hesabu tukija kumalizia ya kwamba vita vya kwanza kuweza kumiliki nchi zilianza wakati ambapo walianza ng'ambo ya Yordani, ambapo Musa ndiye alikuwa anaongoza, bado Yoshua alikuwa hajachukua madaraka. Na kwa hivyo ukaona ya kwamba familia ya nyumba ya Ruben na ya Gad na vile vile ya nusu ya Manase waliweza kupata mahali pao pa kukaa. Kwa hivyo wako ng'ambo hiyo, na ndipo sasa Mungu anaongea kupitia mtumishi wake kuwaambia mahali walipo katika Araba, yani bahari ile inaitwa Araba, katika njia hiyo pale juu kabisa kabla ya kuvuka Yordani, hapo ndio wako, na wameweza kuwa katika sehemu kubwa kwa sababu ni wengi. Watu hawa ni wengi sana, si kama vile walitoka, walizaana wakaongezeka, ingawaje wale wazee walishakufa jangwani, lakini sasa unaona waliweza kuwa katika jiji la Sufu, wakawa pale Parani na Tofeli na Labani na Hazerothi na vile vile Dizahabu. Miji hii yote walikuwa ni watu, kongamano la watu walijaa mahali pale, na basi mtumishi wa Mungu akawa ameanza kuongea nao na kuwaeleza jinsi ambavyo watafanya matendo. Na ni mwendo mahali hapo walipokuwa ilikuwa ni mwendo wa siku 11 Kutoka Horeb kwa njia ya mlima wa Sei, yaani Seiri, mpaka Kadesh Barnea. Mtakumbuka ya kwamba tuliongea machache na lakini tutaleta kwa sababu ni ukumbusho, ni kumbukumbu. Kwa sababu sasa unaambiwa kama wangaliweza kukubali mambo ya Mungu miaka 38 iliyopita, ingewachukua tu siku 11 kuingia Canaan. Lakini kwa kutokuamini kwao, unaona sasa ndio Musa anawakumbusha ya kwamba ilikuwa ni siku 11 tu, sio hata 12 ile ya kutengeneza serikali ya Bwana, ati siku zile ambazo Mungu anahesabu nambari hiyo ni 11 kabla ya kuingia ya 12 wangalikuwa ndani katika nchi ambaye Mungu alitaka wamiliki. Lakini kwa sababu ya ukaidi wao na shingo ngumu, basi ndipo anawakumbusha hapa ni maili hizo chache ambazo ni siku 11 tu kutoka Horebu kuingia katika nchi ya miliki, yaani ya Canaan. Na unaona wanapitia katika nchi ya Esau. Ukikumbuka nchi ya Esau ni nchi inayoitwa Seir. Ukikumbuka mahali hapo ni Edom. Sasa angalia, hawa ni watoto wa Yakobo na wanapitia katika nchi ya ndugu yake Yakobo ambaye alimpa uzazi wa kwanza. Kwa hivyo nataka uangalie vile familia hii inaendeshana ya Isaka kuanzia sawa. Kwa hivyo wana wa Yakobo wanapitia katika nchi ya Esau, na wakati wanapoendelea ni familia hizi mbili ambazo tunaelezwa katika Biblia zitapelekana pamoja tu, na ni vizuri uangalie hiyo kwa sababu tulianza hivyo tangu mwanzo na uliona vile wameendelea kuwa pamoja, na familia ya Ishmaeli haingii sana, lakini tunaweza kusikia mara moja moja, na vile vile tunasikia familia ya hawa watoto wa Lutu nao wanaingia, Waamori na Waamoni, na tunaweza kuelewa ni nini kinaendelea. Kwa hivyo unaona watu wa ulimwengu wengine ambao hawakuwa wa uzao wa Ibrahimu, hatuelezwi sana habari yao, ila wakati wanaingia wale wafalme watano wa nchi ya Sihon, kwa hii nchi ya Bashani na Sihon na yule Ogu na hao wengine, hao ndio tunawapata katika njia hizo, na vile vile Wakanani mahali ambapo tunaenda. Mambo haya uende ukiyaelewa ili uweze kulielewa neno la Mungu hasa linaeleza katika sehemu gani. Kwa hivyo sasa ilikuwa ni muda wa siku hizo 12 tu, 11 ili waingie katika nchi ya Kanani. Wanakumbushwa. Ikawa mwaka wa 40, yaani siku hizi ambazo Mungu anaongea akiwa ndani ya Musa, ilikuwa ni wakati gani? Ni tarehe ambayo tunapewa mahali hapa. Inasemekana ya kwamba ikawa mwaka wa 40 mwezi wa 11, siku ya kwanza ya mwezi. Hiyo ni kusema mwezi wa 11 tarehe 1 mwaka wa 40. Kwa hivyo hapo ndipo walipoanza kalenda yao. Musa akawaambia wana wa Israeli kama yote aliyopewa na Bwana na ya kuwaamuru. Kwa hivyo Musa anataka kuwakumbusha mambo yote walioambiwa na Bwana, haachi hata kidogo. Elewa hapa vizuri, wanasema ya kwamba kama yote aliyopewa na Mungu kuwakumbusha wana wa Israeli. Kwa hivyo sasa mambo hayo yote atawakumbusha. Alipokwisha kumpiga yule mfalme wa Sihoni wa Waamori aliyekuwa akikaa Heshbon, na Ogu mfalme wa Bashan aliyekuwa akikaa Ashtarothi iliyo katika Edrei. Kwa hivyo utaona ya kwamba mambo hayo nataka uiangalie kwa sababu tuko katika masomo. Neno lolote unaloliona katika Biblia lina maana yake. Kwa hivyo unaona hapa Heshbon ni namna ya kiungo device ambaye iko mahali pale, jinsi watakavyoingia kwa njia gani, device, the style. Kwa hivyo na Bashani unaona ni mchanga mwembamba, mahali hauna rutuba, mahali pasipo na rutuba. Yaani hawakuwa na utajiri ule Mungu alipea wana wa Israeli ambao wanaenda kuwapa katika nchi ya ahadi. Na vile vile Ashtarothi, Yaani ni nyota, yaani hii Ashtarothi, unakumbuka ni mwanamke anayeabudiwa, aina ya mungu wa kike anayeabudiwa, jinsi walivyokuwa wakiabudu huyo mama. Na utaona katika maandiko ya Mungu tukiingia kuanzia Joshua kuendelea, unaona wana wa Israeli wataacha ibada ya Mungu na waingie kuabudu Ashtarothi na Baal. Kwa hivyo mambo hayo huweka maanani yanapoguziwa hapo, ni jinsi hao watu wa mataifa wanavyoabudu, na wanaabudu nini? Miungu yao. Andrei ni kuonyesha mahali ambapo ni fortress, yani mahali ambapo ni nyumba ambayo wameweka mambo yao. Mambo yao hayatoki nje. Wana wa Israeli hawezi kuyaelewa sana, lakini wako ndani, yani wamejiweka na wana sheria zao. Na sasa wana wa Israeli watazipenya jinsi tutakavyoendelea na kusoma. Kwa hivyo ndio inaitwa Andrei. Kwa hivyo alipokuwa mahali pale anakumbushwa, wanakumbushwa mambo hayo ambaye nimekuambia, Heshbon, Bashan, Ashtarothi na Endrei itakuwa inasumbua wana wa Israeli sana. Kwa hivyo lakini tunaambiwa kulikuwa na wafalme wake. Wafalme wake ni nini? Wakuu, wale waliokuwa wakiongoza, yaani wale walikuwa wamesimamia nguvu hizo za upande mwingine ambao hawaabudu Mungu tunayeabudu ambaye ni Yehova, ambaye ni Yawe. Kwa hivyo Adonai. Kwa hivyo wapenzi, hapo tunakumbusha ili akili zetu ziwe, wakati tuko katika ulimwengu huu, wakati tumeokoka, wakati tunaenda safari hii ya mbinguni, tuna miungu wengine ya watu wanaotuzunguka, wana miungu wa kila aina, na sisi tulioteuliwa na Mungu ni lazima tujihadhari na miungu hiyo, kwa sababu sio imetuita, ni Mungu wetu ametuita, Mungu huyu ambaye hubariki. Kwa hivyo hiyo ni kukuonyesha tukiwa ulimwenguni tunazungukwa na wengi ambao wanaweza kutuvuta na kutuondoa katika neno la Mungu. Ni ng'ambo ya Yordani, bado hawajavuka Yordani ili waingie katika nchi yao ya ahadi, wote wakiwa pamoja katika nchi ya Moabu. Yani nchi ile yote ilikuwa ni ya Moabu. Wa Moabu ndio walikuwa wamechukua ile nchi. Ukiweza kuangalia ramani, unaposoma utaona ramani hiyo inaonyesha nchi hiyo yote iliitwa Moabu, mahali wana wa Israeli walikuwa wamefika kulipokuwa na wafalme hao ambao wanaelezwa hapo, wafalme wanne. Kwa hivyo watano. Kwa hivyo wapenzi, alipoanza Musa kufunua torati hii akisema, kwa hivyo wapenzi, ndipo Musa alifungua torati, akafungua maandiko ya Mungu, sheria za Mungu, kuanzia kitabu cha Mwanzo kuendelea. Hiyo walijua vizuri kwa sababu walikuwepo, Musa hajaanza, lakini kuanzia kitabu cha Kutoka kuja sasa ndipo tunafika kitabu hiki cha Kumbukumbu ya Torati. Tuone vile hakiki ya matendo ya Mungu kwa Israeli, yaani the review ya mambo ya yale Mungu alitenda kwa wana wa Israeli, ndio tunaita hakiki ya matendo ya Mungu kwa wana wa Israeli. Na tunataka kuona nini? Yaani walipotoka pale mlima wa Sinai mpaka kufika Kadeshi, yaani safari hiyo yote ya miaka hiyo 40, yaani 38 kuongeza ile miwili inahesabiwa ni miaka yote 40. Ni safari hiyo ya kutoka pale Sinai ambaye ni miaka 38 na kumbuka ile mbili. Sasa wanataka kumbushwa mambo yaliyotendeka kati ya mlima wa Sinai na Kadesh kuingia katika nchi ya ahadi. Bwana Mungu wetu, hapo ndipo Musa anapoanza. Bwana Mungu wetu, na unaona imeandikwa kwa nambari kubwa, kwa herufi kubwa. Kwa hivyo hiyo ni kuonyesha ni Mungu. Wakati wanatumia, wakati utaona Bwana na herufi hizi ndogo, ni yule wa kawaida, yaani yule anaongoza kama kazi na mambo mengine. Lakini Bwana wakati imeandikwa na nambari hizo herufi kubwa, hiyo ni kuonyesha the Lord, yaani Mungu mwenyewe. Bwana Mungu wetu alituambia huku Horeb, yaani tukiwa kule, maana ya Horeb ni kule jangwani, walikuwa jangwani, mlima uliokuwa jangwani. Maana ya jina Horeb ni jangwani. Hawakuwa na kitu ndani yao. Sasa walijazwa na neno la Mungu. Wakati hatukuwa na Mungu ndani yetu, tulikuwa jangwa, tulikuwa tumekauka, shetani anaweza kututumia vile anataka. Lakini wakati Mungu ananena na anakuwa ndani yetu, tunaanza kuwa na kitu ndani yetu, kwa sababu Mungu akiishi, tunaanza kuingiwa na utajiri wake na kuishi katika utajiri wake.
Ndipo tunakumbushwa kutoka katika ile hali ya kutokuwa na chochote pale mlimani Horebu ndiye aliongea nao, mlivyokaa katika mlima huo vyatosha. Yaani hapo Musa anawakumbusha, Mungu aliwaambia, maana mmekaa mahali hapa, mumepata sheria zangu, mumepata amri zangu, mumepata hukumu zangu, sasa yatosha. Muondoke na muendelee na safari ya kwenda kuirithi nchi. Wakati ambapo utakuwa umepokea amri za Mungu, umeziweka rohoni mwako na umejua sheria za Mungu, uwe nazo rohoni mwako, uweze kuzificha katika siri zako na kuzijua, yani neno la Mungu, na ujue ukitenda dhambi, yani ukienda kinyume cha amri au sheria, unajua kuna hukumu, ujue hukumu za Mungu na uweze kuziepuka. Basi hapo ndipo unaanza safari ya kuingia katika utajiri wa Mungu. Kabla ya kujua hizo, utaenda unaenda tena unarudi nyuma, unaenda unarudi nyuma, sababu dhambi na Mungu hazipelekani. Kwa hivyo, wapenzi, ni vizuri ujue kuziweka sheria za Mungu, amri za Mungu, na vile vile ujue kuna hukumu za Mungu. Ijapokuwa unajua ya kwamba ili kuziweka hizi tunajaribiwa tukiwa katika mwili huu, ni vizuri ujue ya kwamba uwe muombezi, uwe mtu ambaye unaongea na Mungu kila wakati, wakati wa jioni, ili kujitakasa na kutubu na kuweza kukaa katika ukamilifu wa Bwana kabla ya kwenda kulala. Na ukiamka asubuhi vile vile unakumbuka kumwambia Mungu jambo ukiomba, ili uweze kutembea naye kwa siku nzima, ili amri na sheria na hukumu zake aweze kukulinda na kukukumbusha, kwa sababu una malaika anayekuongoza. Kwa hivyo ndipo Bwana aliwaambia imetosha, na akawaambia geukeni, mshike safari yenu, mwende nchi ya milima ya Waamori na mahali pote palipo karibu ya hapo, katika hiyo Araba na nchi ya vilima vilima. Yaani sasa unaelezwa jiografia kabisa ni wapi wanaenda. Yaani Mungu hawezi kukuongoza tu uende gizani, uende mahali yeye hajui. Wakati unajiachilia kwa Mungu, anakuongoza mahali yeye anapotaka, kwa sababu anajua mahali anakupeleka. Na ndio unasikia neno la Mungu linasema, neno la Mungu ni taa ya miguu yangu. Kwa hivyo huniongoza hata katika giza ama katika kifo, wakati wote anakuongoza. Na ndio tumepewa huyo malaika ili aweze kutuongoza wakati wote, tukimtii, tukikubali kufanya anavyotaka. Kwa hivyo wakaambiwa, wakapitia katika nchi ya vilima vilima, yani majaribu jaribu hayatakosa. Vilima vilima ni mahali wakati mwingine unapanda unashuka, vile vile hiyo ni majaribu. Majaribu yapo tu wakati wote, hata tukiwa katika wokovu tutajaribiwa. Na huku Shefere na vile vile wakapita jangwa la Negebu, wakawa wanaenda na pwani pwani, yani karibu karibu ya bahari, kuna maji pale, kuna nchi kavu pale, kuna namna ya baraka pale, na wakati mwingine katika ukame pale kando kando. Kwa hivyo wapenzi, nchi ya Wakanani wakapitia pale kuipitia, kwa sababu walikuwa wanaikanyaga nchi ya Wakanani na Lebanon mpaka mto huo mkubwa, mto wa Frati. Kwa hivyo waliweza kupita njia hizo zote. Tunakumbushwa jinsi walivyotembea mpaka wakafika mahali walipo hapo mto wa Farati. Angalieni, nimewawekea nchi mbele yenu, ingieni mkaimiliki nchi Bwana aliwaapia baba zenu. Kwa hivyo sasa tunaambiwa nini? Mbele yetu Mungu ameweka nchi. Ameweka nchi mbele yetu, ni sisi. Wakati anasema nimewawekea nchi mbele yenu, ingieni mkaimiliki. Mungu hata ingia, ni wewe unaambiwa na mimi tuingie tukaimiliki. Yaani lazima upigane, hata ikiwa kuna asali na kuna maziwa, hautakuta tu imewekwa hivi kwa kikombe, chukua. Hapana, ni lazima uingie, uache mambo yale unafanya, uanze kutembea na Mungu, uingie katika hizo vita za nchi, uweze kuweza kuimiliki, iwe yako, inheritance itakuwa yako. Wakati unamiliki kitu si cha mwingine, kinakuwa chako. Kwa hivyo Mungu anakupa hapa, kuna nchi amekupa mbele yako, anakuambia ingia uimiliki. Na ndio unaona hata katika wokovu tunaambiwa ingia umiliki uwepo wa Mungu, umiliki baraka za Mungu. Lakini ukipenda kukaa kando, unasema tu umeokoka, umefanya nini, lakini haufuati kanuni za Mungu. Unaona utakaa kando na wengine wanafaulu, Wanapita kwa sababu gani? Sababu neno linasema ingieni muweze kuchukua nchi nimeweka mbele yenu. Ni juu yako uamue kama utasimama pale ama utabaki nyuma, na wengine wanaingia wanaweza kujichukulia nchi na kuimiliki nchi Bwana aliyowaapia baba zenu. Hiyo ni kusema ya kwamba nyakati za zamani kabla haujazaliwa, Mungu aliahidi wazazi wako, akawaambia mimi nitabariki watoto wako vile tu walivyokuwa. Hakuna mzazi ambaye hakuagi na tumaini kwa watoto wake. Kwa hivyo walikuwa na tumaini, watoto wangu watafaulu, wewe na mimi. Na wewe sasa una imani watoto wako watafaulu vile vile. Ndivyo anatuambia, ambaye niliahidi baba zenu, ambaye Mungu aliahidi wazazi wetu, babu zetu, na ndiyo maana tuko hai. Na tukikataa kuinyakua nchi, Mungu hana maneno, ni sisi tumejikatalia, kwa sababu tayari kuwa hai Mungu ameahidi kutupa hiyo nchi, iko mbele yetu tuweze kuimiliki. Na tunaona kila mambo iko, na wale wanaomwamini Mungu wanaweza kujinyakulia nchi. Na inasema ya kwamba aliwaahidi baba zetu kina nani? Ibrahimu wakiwa na Isaka na Yakobo. Hii mambo ya haya majina matatu ningependa sana wapenzi muweze kuyajua na muweze kuona, si vile tu kusomaga kama vile makabila mengine walisema poetry, yani unaweka tu nasoma ni kama wimbo, lakini haina maana kwako. Hii majina ina maana kubwa sana. Na maana ya Ibrahimu, unaona Ibrahimu alipoitwa alikuwa kwao, ambaye ni Chaldi, na hapo kwao walikuwa wanaabudu miungu wa ulimwengu. Na babake tunasoma katika mahistoria ya kwamba alikuwa akijenga hiyo miungu ya kuabudiwa ambayo si miungu ya sanamu. Na kwa hivyo wapenzi, alipotoka huko, ni kitu gani tunajifunza na huyu mtumishi wa Mungu? Wakati aliingia katika sehemu ile Mungu alimwambia nenda nitakubariki, alianza kwenda na kupanda madhabahu. Alienda altars. Alikuwa ni mtu wa kuweka madhabahu. Madhabahu maana yake ni nini? Ni kuabudu. Alikuwa anaabudu Mungu na kutoa dhabihu. Ijapokuwa alikuwa hajui Mungu kabisa na hakujua atamwabudu namna gani, yeye alitoa kile alichokuwa nacho, kondoo wake anamtolea Mungu, anajenga madhabahu, anakuwa ni ibada yake. Katika ujinga wake aliweza kumwabudu Mungu na kile alichokuwa nacho. Kwa hivyo wapenzi, hiyo ni kusema uwe mtu wa ibada, uwe mtu wa kumwabudu Mungu, uwe mtu wakati wote wa kushuka mbele ya Mungu. Usiwe namna hiyo. Hiyo ndiyo maana ya Ibrahimu, maana yake madhabahu. Kwa hivyo worship. Naye Isaka alikuwa nini? Alikuwa ni mtu wa kuchimba visima. Ndio tunaelewa mambo ya Isaka, ni mchimbaji wa visima. Visima ni nini? Visima vinaweka maji ya uzima. Maji ya uzima ndio uhai wetu. Tunaambiwa Mungu ni uhai, na uhai uko ndo wapi? Ndani ya visima. Visima, angalia Musa anapotoka kwa Farao na kukimbia jangwani, mahali anakutana na wasichana wa Jethro, amekutana nao pale kisimani. Kwa hivyo angalia Yakobo anapokutana na yule msichana wake Rachel kule kaskazini kwa Laban, wanakutana kisimani. Kwa hivyo kumbuka, mtumishi wa Ibrahimu anapotafuta mke wa huyu kijana Isaka kule kwa kina nani? Bethel, kule upande wa ambako waliishi huko upande wa Laban, alienda alikutana na nani? Alikutana na yule msichana Rebeka pale kisimani. Kwa hivyo nataka kukuambia nini? Wakati unaingia kisimani, Yesu akikutana na mwanamke Msamaria, wanakutana wapi? Kisimani. Kwa sababu maji ni uzima na Mungu ni uhai. God is life. Kwa hivyo wapenzi, lazima ujue jina Isaka inatuambia juu ya Mungu ama uhai. Na unaona Isaka hakuwa na vita zozote. Tunaambiwa hakuna mahali tunasikia Isaka anapigana. Hatusikii mahali Isaka anapigania wanyama wake ama kutafuta malisho ama nini. Ni ile tu visima alichimba, watu wanazika, akachimba ya mwisho ambaye ni Rehoboth na akaishi pale. Tunaelezwa baadaye vile anapata watoto na wanaendelea vizuri, wanakuwa mataifa mawili. Basi haya mambo uelewe, ina maana, sio ile kutamka tu. Na jina la tatu, yani Yakobo, maana yake ni hema. Hema, yani hema, mahali tunapokaa. Kwa hivyo uhai wako, angalia vizuri sasa nikueleze mambo haya. Ibrahimu, Isaka na Yakobo, yani ibada iliyo ndani yako ya kumwabudu Mungu anayeishi ndani yako, Huyo ni Mungu. Madhabahu, mwili wako uwe madhabahu ya Bwana Ibrahim, na ndani yake kuwe na uzima, chemichemi za uzima, the wells of life zinatoka ndani yako. Huyo ni Isaka. Na ndani ya hiyo iko nini? Imezungukwa na hema ambao ni mwili huu ambao umezuia uhai na vile vile ibada ndani yetu. Sisi ni hekalu ya Bwana, tunakuwa complete. Kwa hivyo wapenzi, nataka muelewe haya maneno vizuri, ili uweze kulitangua na kulijua neno la Bwana kwamba atawapa na uzao hao baada yao. Kwa hivyo ukiwa na ibada hizo tatu ndani yako, kuabudu na kuwa na visima vya Bwana ndani yako za uzima, na hema yako iwe ni safi, inakubalika na Bwana, ni hekalu ya Bwana. Hiyo ndiyo hema. Ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili 5 utaona ya kwamba tunatoka katika hema hii tunaenda uhai mpya. Wakati roho inaondoka, wakati uhai unaondoka, unaondoka ndani yako na ibada iliyo ndani yako inaondoka, inaenda kuabudu mbinguni. Ibada ya mbinguni itakuwa ni kusema haleluya na kumwabudu Bwana ni mkuu. Ibada, altar itaenda kuabudu hata mbinguni, na uzima utarudi kwa Bwana aliyeupeana. Kwa hivyo wapenzi, lakini hema itabaki wapi? Inabaki hapa mahali ilikotoka, mchangani. Kwa hivyo nataka uelewe undani wa neno la Mungu. Kwa hivyo wapenzi, si kusoma tu na kuanza kupingana na neno la Mungu na haujalielewa katika undani wake, kwa sababu waliotumiwa na Roho Mtakatifu kuliandika ni kwa sababu yako na mimi. Nami wakati ule niliwaambia nikasema, siwezi mimi mwenyewe kuwachukua peke yangu. Yaani wakati sasa wakiwa pale mlima wa Horeb, anaambia wana wa Israeli, mimi mkiwa pale niliwaambia mimi siwezi kuwachukua peke yangu. Kumbuka wakati aliambia Mungu, mimi sitoki hapa kama hatuendi na wewe. Wakati Mungu alimwambia ondoka, endeleeni, mimi mtaenda bila mimi, wakati wana wa Israeli walikuwa wanatenda dhambi. Kwa hivyo Musa alisema, mimi aliambia Mungu, mimi siwezi kwenda peke yangu na hawa watu, lazima twende na wewe. Kama hauendi nami, mimi siendi. Na hivyo ndivyo wapenzi wetu, wakati Mungu yuko ndani yako, usiende peke yako. Mwambie Baba, mimi sitaenda peke yangu, bila wewe mimi siwezi. Kwa hivyo kila wakati Roho wa Bwana atakuwa pamoja nawe unapoendelea katika safari hii ya kwenda kuimiliki nchi ambayo tuko ndani yake. Kwa hivyo wapenzi, ndipo Bwana Mungu wenu aliwafanya kuwa wengi, nanyi angalieni, mumekuwa leo mfano wa nyota za mbinguni, kwa wingi. Kwa hivyo sasa walipotoka na kutii na Mungu akawa anaenda nao, Mungu alifanya nini? Alianza kuwafanya wawe wengi. Kusema nini? Walienda wakizaana, waliongezeka, waliongezeka. Na sasa anawaambia wana wa Israeli kuwakumbusha, na sasa nyinyi ni wengi kama nyota za mbinguni. Unakumbuka nini nyota za mbinguni? Kumbuka kitabu cha Mwanzo 15, wakati Abrahamu anapotoa dhabihu zake kwa Bwana ili Bwana ampe ahadi ati atampa uzao ambao watakuwa wengi kama nyota za mbinguni na vile vile ama mchanga kando ya bahari. Kwa hivyo kumbuka, hiyo ni promise moja. Sasa Musa anawakumbusha ile ya kitabu cha Mwanzo, anawaambia sasa mumezidi kuongezeka. Kanisa isiyoongezeka, kanisa isiyozaa, boma isiyozaa, huwa baraka zake ni chache. Na ndio unaona sasa tunakumbushwa tukiwa na Mungu ni lazima tu multiply, tuongezeke. Hiyo inakukumbusha nini vile vile? Inakukumbusha Mwanzo 1 kuanzia mstari wa 26 na 27 na 28, amri ya kwanza ya Mungu, nendeni mkajaze ulimwengu, mzaane na mjaze ulimwengu. Hiyo ndiyo amri ya Mungu ya kwanza, na ndiyo Musa anawakumbusha wana wa Israeli. Angalia sasa, nataka uone Musa mambo anayoongea, anaongea yale Mungu alitenda na ahadi za Mungu ambazo hazivunjiki milele zitakuwepo. Sasa anaenda akiwakumbusha wana wa Israeli, na leo anatukumbusha tukiwa kanisa la Bwana siku hizi za kumalizia, ya kwamba Mungu hajatuacha. Zile ahadi aliweka zamani ndizo tutaendelea na baraka hizo, na Mungu ataendelea kututendea. Na basi Musa alikuwa na ombi, akasema nini? Bwana Mungu wa baba zenu na awafanye kuwa wengi. Sasa nawaombea sasa wana wa Israeli, mahali walipo, kwa sababu Mungu aliweka hiyo ahadi na kweli wameongezeka, wamekuwa kama nyota za mbinguni, yani wengi kabisa, tena wanameremeta. Kwa hivyo sasa Musa anachukua nafasi kama mchungaji wao, kiongozi wao, rais wao, anawapa habari, anawaambia nini? Anawaombea. Mtu wa Mungu ni kutoa dhabihu kwa kondoo alizopewa ama watu waliopewa aweze kuwaongoza. Anasema nini? Mungu wa baba zenu, yaani huyo Mungu aliyewatoa katika utumwa akawaweka katika utukufu na awafanye kuwa wengi mara elfu kuliko mlivyo. Anawaambia muongezeke zaidi. Yaani watu wa Mungu si wa kukuisha, si wa kuisha ati saa ile Mungu anawabariki ndio mnaisha. Hapana, ndio unaendelea zaidi, mnazaana wajukuu, vitukuu, utajiri unatoka kila upande, watoto wanapata mashamba, wanapata mambo mengi. Hiyo familia, uzao wako unakuwa wa kubarikiwa. Hii ndio Musa anasema, ndio anasema vile Mungu alisema mlikuwa wachache na sasa mko wengi. Kwa hivyo hata wale watazaliwa, anaongeza kwa niaba ya Mungu, anasema nini? Muwe wengi, kuwa wengi mara elfu kuliko mlivyo, na kuwabarikia kama alivyoahidi. Na Mungu aendelee kuwabariki kama alivyoahidi. Kwa hivyo hakuna wakati Mungu atawaachilia. Hata mkiona mambo ni magumu, watu wanasema saa ingine kodi ni nini, uongozi, mambo mengi, hayo hayawezi kukutisha kwa sababu dunia ni ile ile na Mungu ni yule yule na Mungu habadiliki. Kwa hivyo kama Mungu amesema atakubariki hata katika jangwa, Mungu atakubariki. Kumbuka Isaka wakati alikuwa jangwani, aliweza kupanda na wengine wakakataa kwa sababu ya jua, yeye akapanda na akavuna. Kwa hivyo wapenzi, ujue ya kwamba ukiwa na Mungu wewe ni kisima na maji ya uzima yako ndani yako, na ile baraka kwa sababu ya ibada yako ya kumwabudu Bwana katika hema hiyo, Mungu atakubariki wakati wote, kuwe jua, kuwe makodi, kuwe nini, Mungu ataendelea kukubariki. Na watu wanakuuliza, je, unawezaje kuishi namna hii na mapato tunayopata? Ni kwa sababu ya Mungu. Nitakuchukuaje peke yangu mimi mwenyewe udhia wenu? Sasa nawaambia, ingawaje mnaenda kubarikiwa hivyo, lakini mjue ya kwamba ninawezaje kuchukua udhia wenu, yaani ile kisirani yenyu, mambo ile mnafanya kwa siri huko, mimi siwezi udhia, mambo mnayotenda mimi siwezi chukua hiyo. Hata ingawaje mnabarikiwa, mkumbuke hayo, mimi sitabeba. Kwa hivyo ukifanya hiyo ni yako. Na anasema na mzigo wenu, ile maburden, ile mizigo mmejibebea, mambo ya kwenu, mambo ya kulaani watu, mambo ya kutukana ati tulitoka huko. Hapana, hiyo ni yako. Musa anasema hiyo mimi siwezi chukua. Mambo ya udhia wako, yani mambo ya kisirani yako, saa yote hasira, ukai vizuri, chokozi, nini, sitaki, mimi siwezi kukubebea, hiyo ni yako. Na vile vile mzigo unayobeba, ile wewe mnajua katika hema yako, ile kitu unabeba, hiyo ni shauri yako. Na anasema vile vile mateto yako. Angalia hayo mambo matatu: udhia, mzigo na mateto. Mateto ni ile complain, yani kila wakati malalamishi. Wewe ni mtu wa utosheki. Katika wokovu kuna watu hata wakibarikiwa saa yote, Mungu amenisahau, oh, sina hii, sina hii. Usiwe mtu wa aina hiyo tafadhali. Wewe jua kwanza kuwa uhai, tuliambiwa nimeweka nchi mbele yako, ichukua uimiliki. Sasa wewe saa yote ni kaka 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 kaka, saa yote hautosheki. Kuna watu wa aina hiyo, yani saa yote, yani hawa hutangaza tabu. Hata mkikaa naye saa yote ni kulalamika, Mungu hajanifanyia hii, Mungu aliachilia shetani jana akaja nini, namna hiyo namna hiyo. Uwe mshindi, be positive kila wakati. Uwe mtu ambaye anasimama upande wa Mungu kwa imani. Unajua ije mazuri, ije mabaya, uwe unavuka mto, iwe katika mabonde, kupanda milima, Mungu yuko na wewe. Na ukikaa namna hiyo, hautaweza kuona kushindwa, utakuwa ukiona ushindani, utakuwa mshindi. Kwa hivyo usiwe na udhia, usiwe na mzigo, usiwe na mateto. Wewe uwe mtu ambaye ni mkamilifu mbele ya Bwana, ijapokuwa hujakamilika kabisa, lakini kaa katika positivity, kaa katika upande wa Mungu wa kuamini, yote yanawezekana. Kwa hivyo wapenzi, hata majaribu yakija yatakuta wewe uko tayari. Na anasema jitwalieni watu wenye akili na fahamu. Sasa nawapa uongozi, anawaambia kati yao kuwe na watu ambao watawaongoza. Unaona vile amewaleta, Angalia vile tumeanza mahali pale. Sasa baada ya kuambia hivyo na waondoe mizigo walio nayo na udhia na mateto, sasa nawaambia mtoe watu kati yenu ambao watawaongoza, watasimamia nini? Watu wenu, watu wanaojulikana kwa kadri ya kabila zenu, nami wawe vichwa juu yenu. Yaani yeye Musa atawabariki hao watu wawe ndio wanaongoza. Kwa hivyo sasa ni nini? Anaendelea kutengeneza serikali ya Bwana. Wakati ataondoka, hawa watu watazidi kufanya kazi pamoja, na ndivyo alivyofanyiwa pale mlima wa Sinai, wakati baba yake wa mkwe, yani mkwewe, alipokuja akamwambia Musa, hii kazi unayofanya ni ngumu sana, chagua wazee ambao watakusaidia, zile kesi wanashindwa watakuletea hizo, lakini zingine waweze kutatua wenyewe. Ndivyo anawakumbusha hapa. Hata wakati unaona katika kanisa ama katika serikali, unaona watu wanachaguliwa kusaidiana na kiongozi, ndiyo kazi iwe rahisi. Lakini saa nyingine unachagua watu ambao hawajafaulu kuweza kuchaguliwa. Kwa nini nimesema hivi? Kwa sababu neno linatuambia jitwalieni watu wenye akili na fahamu, yaani watu knowledgeable, watu walio na akili. Hapana chagua mabunga, watu ambao hawaelewi jambo, watu wa mateto, watu wa kelele. Hapana, chukua watu wenye akili, maarifa, na vile vile uchukue mtu ambaye anafahamu, understanding. Yaani huyu mtu anaelewa, hata akienda kesi mahali fulani hataanguka upande wowote, ataangalia ukweli wa hiyo kesi. Hiyo ni kusema hata wazee wa kanisa, wamama wa kanisa, viongozi wa youth, lazima kunachaguliwa mtu mwenye akili na mtu mwenye ufahamu, si mtu wa kuleta zogo kati ya watu na kuleta vita vita. Hata vile vile Mungu haiti wachungaji ambao ni wapumbavu. Ukiona mchungaji mpumbavu ama mjinga, ni yeye mwenyewe amejileta katika huduma, kwa sababu haachilii Mungu amuongoze. Huo ni upumbavu wake. Kwa hivyo hajakubali Mungu atawale roho yake. Lakini Mungu akikuita, atakuwa anaongea akiwa ndani yako. Kumbuka hata Musa alimwambia Mungu yeye ni mjinga, hata kwanza hajui kuongea. Yeye alisema nina kigugumizi, Mungu unanituma namna gani? Mungu akasema nitakuletea mtu ambaye atatafsiri, kwa sababu alijua wewe ni mwerevu, lakini sasa unataka kutumia ulimi wako ati hautaweza. Kwa hivyo nitakuletea mtu ambaye atafahamu vile unamwambia wewe uliye na akili. Kwa hivyo wapenzi, angalia, Mungu ni wa mpango, na mambo hayo ndiyo lazima tufanye hata katika nyumba ya Mungu. Yaani sisi ni kongamano la Mungu tulioteuliwa, watu wanaojulikana na wao wanajulikana. Hauwezi tu kuleta mtu unasema huyu sasa ndio kiongozi, huyu ndiye atanisaidia kazi, na wale wengine hawamjui, wale washiriki hawamjui. Lazima kwanza hata washiriki waone huyu mtu ana kipawa, huyu anaweza, ana akili, anafahamu. Hata huyu kiongozi Musa ama pasta wenu akimleta mbele yenu, tayari mtajua na kweli huyo mtu anaweza. Haleluya. Huyo mtu anaweza. Na ndivyo nasema hata katika uongozi wote, hata katika rais, serikali ya kidunia, lazima ateue watu ambao wanaweza, si mabunga ya kuja kuiba pesa tu na kukana, hakuna kitu wanafanya. No, hiyo haitakikani, kwa sababu hiyo siyo serikali ya Mungu. Na kwa hivyo wapenzi, Mungu anaanza. Nakumbuka Mungu alileta hata Yesu wakati ambapo kanisa litaundwa la Roho Mtakatifu lilitengenezwa kulingana na watu walio katika ulimwengu, kina Petro, kina Paulo na wengine, waone vile mwenendo na mpangilio wa serikali ya Rumi ulivyokuwa, kwa sababu hiyo ndiyo serikali ilikuwa na upangilio mzuri kabisa wa uongozi. Kwa hivyo sasa kanisa likaweza kufuata huo uongozi, kwa sababu lilikuja kanisa kusimama wakati wa uongozi wa Rumi, ili waweze kuona vile Mungu anataka iwe katika uongozi hata wa watu walioongoza. Na ni vizuri wapenzi, ujue watu wenye kadri katika kabila, watu wanaojulikana, watu ambao ni watu ambao wataweza kuwaongoza bila kuwa na makelele katika watu wa Mungu. Kwa hivyo wapenzi, tunaona nini? Nanyi mkanijibu nilipowaambia namna hiyo, na nikapata watu, nikaitisha watu, nanyi mlinena mkaniambia jambo alilonena ni njema na kufanya. Kwa hivyo watu walikubali kufanya hivyo, na ndivyo naona mambo ambayo yanatokana na Mungu ni sharti nasi tuweze kuyafanya. Na hapo Musa akachagua, basi nikatoa vichwa vya kabila zenu wenye akili waliojulikana, Nikawafanya wawe vichwa juu yenu. Sasa anatangaza uongozi, anatengeneza serikali kabla ya kuimiliki nchi. Na wakawa nini? Maakida wa elfu. Yaani maakida ni chief, jumbe, kiongozi, chief, the leader, ambaye anaongoza watu elfu elfu, na mwingine anaongoza watu mia mia, na wengine anaongoza watu hamsini hamsini. Hao ni watu unawapima na kiwango chao cha uelewevu. Hauwezi kumpa watu wengi kwa mtu ambaye hana akili nyingi za kuweza kuelewa. Unampa watu wengi elfu kadhaa namna hiyo, watu 100 namna hiyo, watu 10, 50 namna hiyo, watu 10 namna hiyo, namna hiyo, na wenye amri kwa kadri ya kabila zenu, yaani watu waliokubalika. Kwa hivyo wapenzi, unaona unapochagua vile serikali ya Mungu inaenenda, na hivyo hivyo ndio hata katika nyumba yako hauwezi kumpa watoto wote mamlaka. Kuna watoto wale unaona huyu ana akili, huyu yuko namna hii, huyu tofauti, hawafanani kabisa, ijapokuwa ni watoto wako. Nikawaagiza wakati ule waamuzi wenu, mkawaambia, sikilizeni ninyi maneno kati ya ndugu zenu, mkaamue kwa haki kati ya mtu na nduguye na mgeni aliye pamoja naye. Yaani wakaamue vizuri, wasipendelee upande wowote kwa ndugu zao, kwa watu wao walio kati yao, na vile vile hata mgeni wakati anafanyishwa kesi wasipendelee upande wowote, wasiwe na ukabila, watoe sheria kwa uzuri, kwa sababu wameteuliwa. Ukiwa kiongozi mahali, uwe mtu mwenye akili na mtu mwenye ufahamu na mtu ambaye hawezi kuanguka upande wowote. Unasikiza sheria vizuri na unasikia matetezi vizuri, unaweza kuwa na uamuzi wa busara. Kwa hivyo wapenzi, msitazame nafsi za watu katika hukumu. Yaani msiangalie huyu ni nani na huyu ni nani. La, msikize wadogo na wakubwa sawa sawa. Wakati mnasikiza mambo, mnasikiza sawa sawa. Kama mtu amekosea, mnamsikiza vizuri. Kama ni kwako nyumbani, sikiliza watoto wako vizuri, sababu hata saa nyingine mke wako anaweza kukupa ripoti ya watoto, na wewe baba unakuja tu na kuchukua rungu na kuanza kupiga watoto, ama wewe mama unapewa ripoti na mtoto mwingine, unakuja na kuanza kupiga wengine. Hapana, lazima tumia akili na fahamu. Usiwe mtu wa namna hiyo, unaleta ubaya katika boma yako. Tumia hekima wakati wote, kwa sababu hawa watoto wanaweza kuwa wanachimbana, na kwa hivyo hata ni lazima uangalie vizuri. Ndiyo maana Mungu anatufunza maneno haya. Si Biblia tu, ni namna ya kuishi na kukaa vizuri ukiwa mwokovu. Msiche uso wa mtu awaye yote. Yaani msidharau mtu tu kwa sababu umemuona hivi ama hivi, uanze kumdharau. Hata akileta hoja zake wewe hausikii, unaona huyu lazima atashindwa mwisho. Kama majaji tulio nao wakati huu, waamuzi ambao wamekuwa kesi hazienendi vile Mungu anataka, wanafinyilia wale ambao hawana. Ukiwa na pesa saa yote wewe ndio unafaulu. Hiyo ni makosa na ni kinyume na Mungu, kwa kuwa hukumu ni ya Mungu. Mungu ndiye anahukumu na anapitisha hukumu kupitia kwako wewe, uwe mtu mwenye busara, mtu mwenye fahamu na mtu mwenye akili. Na ile neno liwashindalo mniletee mimi, nami nitawasikiliza. Kwa hivyo jambo ambalo waamuzi hawa walioteuliwa hawangeweza kulitatua, ilikuwa ni lazima wamletee Musa. Na ni hivyo hivyo katika mambo yote, hata nyumbani mwetu, mambo ambaye vijana watu familia hawawezi tatua, mama na watoto kabla haiwezi kutatuka, basi wanapelekea baba, wanakuja wanamwambia hii mambo imetendeka, naye ataamuru kwa sababu yeye ndiye kuhani katika nyumba hiyo. Nikaamuru wakati huo mambo yote niliyowapasa ninyi kuyafanya. Wakati huo nikatenda mimi nikiwa Musa mambo yale yote Mungu aliyotenda. Kwa hivyo kwa leo wapenzi, tutasimamia mahali pale na tutaendelea wiki ijayo. Hii ni sehemu ya kwanza ya kitabu hiki, ya kitabu cha kwanza, chapter 1, sura ya kwanza ya Deuteronomy. Na tutaendelea kutoka hapo. Unaona sasa serikali imesimama. Musa amewafundisha jinsi watakavyokaa, amewakumbusha vile walikuwa mlimani, amewaleta polepole mahali walipo pale katika tambarare ya Moabi. Sasa amewafunza, amewaeleza, amewakumbusha jinsi Mungu alisema wa hata wachague viongozi, wajihadhari na mambo ya dhambi, waondoke katika shida zote. Sasa waweze kutii hao watu walioamriwa, nao hao watu waweze kuwaongoza vizuri. Wiki ijao tutaendelea tuone hatua hiyo ingine iliendelea namna gani katika Huko kufika mlango wa Kadesh, kwa sababu sasa serikali ya wana wa Israeli imeundwa. Sasa wamesimama imara, wana viongozi na sasa wako tayari kuingia katika pale lango la Kadesh. Kwa hivyo wapenzi, mbarikiwe. Mungu awatendee mambo mazuri, azidi kuwainua na kuwatendea miujiza ya kila aina. Baraka ya Mungu iwe pamoja.